Angalia J19 Television, naitwa Joseph Mshanga, ukiniita J19 inakuwa vizuri sana. Lakini kikubwa ambacho nimekuandalia leo mtazamaji wa J19, nitaongea na rafiki yangu nimemkaribisha hapa, anaitwa Damso. Damso, kikubwa ambacho tutaenda kuzungumza nacho leo ni pamoja na tutaenda kuzungumzia masuala ya music. Music. Damso pia anahusika kama producer wa music. Kwa hiyo tutaenda kuzungumza kwa undani kabisa kuhusiana na masuala ya music, inakuwa vizuri sana. Lakini cha kufanya mtazamaji ni subscribe hii channel, kwa itakuwa vizuri sana. Lakini pia ukipata nafasi ya kucomment masuala mbalimbali ambayo tutakuwa tunazungumza hapa inakuwa vizuri vizuri zaidi. Lakini check katika Facebook Joseph Mshanga, Instagram na Twitter Joseph Mshanga J19. Twende tukamcheki mshikaji, afu inakuwa vizuri sana.
Snow Records. Yeah. Damn Notation. Oh yeah.
Mtazamaji wa J19 Television, kama nilivyokuambia, basi nitaenda kuzungumza leo na Damso, na nipo na Damso hapa, ataenda kuzungumza masuala mbalimbali ya music. Inakuwaje Damso?
Ah, poa poa.
Bwana amishe vipi lakini?
Ah, mishe poa poa.
Damso anatakiwa tuambie ni studio gani anafanyia kazi, lakini pia tuambie kazi gani ameweza kuzifanya, inakuwa vizuri sana. Hebu tumsikilize Damso.
Ya, maeneo ninayofanyia kazi niko maeneo ya Mbezi Makabe. Studio yetu inaitwa Snow Records pale. Tuko chini ya Hasano, ya Top in Town. Yeah, man.
19 inaendelea kumhoji Damso producer, lakini kikubwa ambacho nataka nimhoji sasa hivi kwamba kibongobongo wasanii wengi sana wanatumia skendo mbaya ambazo ili ziwape wao umaarufu. Je, Damso atujibu kwa nini unafikiri wasanii wanafanya njia hiyo hapo, na kwa nini je wasitumie njia ya kawaida ili uweza kufanya umaarufu wao uwe fresh kabisa? Twende tukamcheki pia Damso tena na tujibu.
Ya, hilo ni swala zuri ila sometimes sio zuri. Nasema hivyo kwa sababu gani? Kuna majibu mawili hapo. Ni vyema ukapata umaarufu kupitia muziki tu, sio kwa skendo. Ila zinasaidia kukupa kiki, ila sio vizuri. Tungependa msanii upate umaarufu kwa kazi yako unaoipata. Mi huwa sipendelee skendo, maana skendo mara nyingi huwa ni uongo tu, uzushi. Havina ukweli ndani yake. Kwa hiyo ni bora upate umaarufu kupitia muziki, sio skendo. Yeah.
Mtazamaji wa J19, tumeumaliza siku chache mwaka 2015 na sasa hivi tupo 2016. Damso, nataka niambie katika 2015 ni wasanii gani unafikiri yeye kwake amewakubali zaidi, lakini kazi zao zilikuwa fresh fresh zaidi? Twende tukacheki pia.
Ya, wasanii ambao niliwakubali kwa kweli kwa mwaka huu, hehe. Ya, namkubali sana mtu mmoja anaitwa ni role model wangu kiukweli kwa sababu anafanya vizuri sana na muziki wake umefanya vizuri sana. Kwa hiyo nampenda sana kumsikiliza Joh Makini sana. Mwamba wa Kaskazini amefanya vizuri kwa kweli, kolabo nyingi huwa anafanya vizuri, huwa hapendi kuharibu. So namkubali kwa sababu anajituma, anaweza, ni msanii mzuri. Yeah.
Mambo yanazidi kwenda vizuri kabisa, unaangalia J19, na kikubwa ambacho nataka nimuulize sasa hivi Damso, namuuliza kwamba je, kwa mara ya kwanza alipofanya kazi na msanii mkubwa ilikuwa vipi kwake, kwa sababu twende tukamwangalie.
Ah, kiukweli da bana, kwanza siku ile sikulala kwanza, nilivyoambiwa siku kesho ndo anakuja da, sikuweza kupata usingizi kabisa. Ila hata siku niliyosikia amefika bwana yuko nje, kwa kweli niliingiwa na uoga sana. Lazima nilitetemeka sana. Yaani huwezi kuamini hadi kupiga vinanda nilikuwa nashindwa hadi. Yaani uoga. Kwa hiyo ikanilazimu nimwambie ingie studio arekodi tu idea nitamtengenezea kwa muda mwingine kwa sababu sikuwa kwenye mood kabisa. Na vile vile nilipata bahati ya kuletewa msanii mkubwa Supanyota wa Mwanza, Chris Zedoni. So alishinda shindano la kumsaka nyota wa Mwanza Chris. So aliletwa na mameneja wakubwa Kilimanjaro Kilitua pale studio kwetu. So niliingiwa na uoga sana sababu alikuwa na mameneja wakubwa ambao wanafahamika sana. So hata yule nilipata tabu sana kuna nili. Kwa hiyo ni swala ambalo changamoto sana kupata msanii maarufu anapokuja studio. Ila sio kwa sasa hivi. Sasa hivi na confidence. So sasa hivi nafurahi sana. Tena huwa hadi na sometime nawafokea. Hey, nisee kumtoa nje msanii mkubwa ila sitamtaja kwa kweli.
J19 inaendelea hivyo, na tumeongea masuala mbalimbali kuhusiana na music, lakini pia umemsikiliza Damso, masuala mbalimbali ameweza kujibu. Lakini pia J19 inatakiwa muulize swala la kizushi Damso. Aniambie basi first kiss ilikuwa kwake vipi?
Swala hilo ila unajua kuna watoto nyumbani, alafu isitoshe naangaliwa na watu wengi. Ila hiyo nadhani tutaizungumzia nikija next time J19.
Yo, DAmSoN Music, man. Who the best of that? King of talent. You know. Yeah.
Mtazamaji wa J19, mimi sina la ziada katika siku hii hapa, lakini respect sana kwa DAmSoN ameweza kuweza kujibu maswali mbalimbali, japokuwa kuna baadhi ya maswali ya kizushi kidogo ameshindwa, lakini ni vizuri sana. Lakini cha kufanya nini? Nakuomba basi uweze kusubscribe hii channel J19 Television, lakini pia cheki katika Facebook, Instagram na Twitter, inakuwa vizuri sana. Endelea basi kuicheki J19 Television.
Baby, mama, mama,
Snow Record.
I got your love.
Hey yo, hey yo, hey yo. Snow Record.